Ni kweli ulivyosema, na ni kwamba kweli Tanzania wanafunzi wanatumia muda mrefu sana kusoma. Kwa mfano unaanza la kwanza mpaka la saba, miaka 7 hiyo inapita, form 1 mpaka form 4 miaka 4, form 5 6 miaka 2, chuo kikuu labda miaka 4, 3 mpaka 5. Hii ni muda mrefu sana, lakini kama unakumbuka, na sisi tumesema kwamba sisi Chadema tulisema toka zamani sana kwamba watoto wanaanza shule wakiwa na umri huo wa miaka 6 na wanakaa darasani miaka 7, anamaliza alafu hana pa kwenda. Na ndio sababu tulisema kwamba sisi Dodoma tulikuwa tume earmark kwamba ule utakuwa ndio mji wa elimu. Na tukasema kwamba hata ukiangalia nchi nyingine nyingi zilizoendelea wamewekeza kwenye elimu ya kati. Na ndio sababu hata zamani tulikuwa tuna vyuo, kwa mfano DIT, Arusha Tech, tulikuwa tuna Mzumbe kwa mfano. Hivi vyote vilikuwa ni vyuo vya kati. Lengo ilikuwa ni nini? Kuwa na watu ambao wamebobea. Kwa hiyo ni muhimu sana, na tulisema sasa, lakini sasa hivi ukiangalia hivyo vyuo vyote vimebadilika, vimekuwa hata IFM walikuwa wanatoa diploma, sasa hivi wanatoa degree mpaka wanatoa masters. Mzumbe hivyo hivyo ilikuwa inatoa diploma, kilikuwa ni chuo cha management, yani uongozi, hao ndio watawala walikuwa wanakuja kuwa wakurugenzi, wanakuwa viongozi mbalimbali wa taasisi, makatibu wakuu. Lakini imebadilika sasa hivi inatoa degree. Kwa hiyo sasa hivi ule ushindani, ile kupata vijana ambao wanatoka wameiva kweli kweli, kwamba amemaliza form 4 anaenda kwenye chuo anakaa miaka 2, kuna certificate, kuna diploma inamsaidia kwa sababu anaanza kazi, unakuta ile aliyeendelea moja kwa moja vioni bado hata hajamaliza. Kwa hiyo huu ndio msingi na mimi nausisitiza kwamba hata Chadema tunatamani iwe hivyo.